Malizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem.
Raundi ya pili imeanza, ni raundi ya pili, pambano la raundi 6, lakini pia ni uzito wa lightweight. Juma Choki, mtu akiwa anazungumza lightweight huwa anazungumza kilo ngapi?
Yeah. Lightweight. Lightweight unazungumzia kwenye kilo 69 hivi. Yeah. Kilo 69, 63. Very good Juma amesema. Juma Thabiti anapiga combination nzuri. Naona Maisha Samson anasikilizia pale, refa anahesabu. Refa anahesabu, Maisha Samson anazidi kusikilizia.
Mambo anaweza akawa magumu kwa sababu bado anaugulia maumivu.
Bado anasikilizia, anakata. Oh!
Imekuwa ni KO.
Juma Thabiti ameweza kuwaonesha mashabiki kwamba ameweza kufuta ile kosa alofanya pale Tanga Mkwakwani Stadium, kwamba amefuta makosa yake.
Ndio, tarehe 16
Pia ameweza kushinda KO raundi ya pili.
ya pili.
Safi sana. Yani ameonyesha mchezo mzuri, pia ameonyesha mashabiki yake kama yupo vizuri zaidi.
Na kile ambacho nimekizungumza hapa Somba, ukitazama nguvu ama energy ya Juma imeweza kumpa matokeo na umeona imemshinda bondia mwenzake mpaka akaweza kumwangusha chini.
Safi sana kitu kifanya.
Naam, tumsikilize MC Nteze kwa ajili ya kuweza sasa kutupa utaratibu wa kile ambacho kinachoendelea. Anapanda ulingoni baada ya raundi ya pili, pambano la raundi 6 kumalizika.
Knockout. No. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua anatufuatilia live, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mbunge kutoka Ruangwa ambaye utaungana nasi muda mchache ujao. Ile knockout ya mama imeshaanza kuchukua nafasi, na kama jinsi ambavyo tumeona, hii ni knockout ya mama, na tayari majibu yote ninayo. B B K O by second 5. Na sasa mshindi kutoka Blue Corner Juma Thabiti,
Naam, Juma Thabiti kutoka Red Corner. Blue Corner alikuwa Samson Maisha, ndio ni mshindi.
ambayo itosha kabisa kupata ile knockout. Sasa basi, naomba niendelee kuita bout namba 2 ambayo inaendelea kuchukua nafasi usiku huu. Bout namba 2, referee B Sakwe Mtulia ataongozwa na majudges Mohamed Doro, Zakaria Mweseba pamoja na Ramadhan Palasa. Hii ni bauti ya pili. Referee atakapoingia kwenye ring atakwenda kuita mabondia wote wawili kwenye ulingo.
Fight inayofuata ni fight ya Superfly, uzito wa Superfly, lakini pia ni pambano la raundi 6 kati ya Shauri Athmani kutoka Red Corner dhidi ya mpinzani wake Omari B Omari kutoka Blue Corner. Umri wa Shauri Athmani ni miaka 21 tu, lakini pia ni bondia ambaye anatoka Mafia Boxing Promotion na ni bondia raia wa Tanzania.
Sasa hivi referee ni Sakwe Mtulia tayari ameshaingia, na sasa naomba nimwite bondia namba 1 kutoka Red Corner.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.